Mbali zaidi. Hatukufikiria tu kuwafanya wakandarasi wazawa kuwa madalali. Tulifikiria kuwafanya wakandarasi wazawa, kuwawezesha kwenda kushindana na kupata hizi kazi na kuzifanya wao wenyewe, sio kuwafanya wawe madalali. Hiyo lugha imeeleweka vizuri? Mmenielewa vizuri hapo? Tunataka kuwafanya wakandarasi wazawa wawe na uwezo, wasimame wao wenyewe. Na mataifa yote duniani hivi ndivyo walivyofanya. Serikali ni lazima iwe na ubunifu wa kufikiri ni namna gani tunaweza kuwawezesha. Kama changamoto ni mitaji, serikali hatua zipi tunazifanya ili kuwawezesha wakandarasi wazawa wawe na uwezo wa kushindana katika tenda au zabuni ambazo zinapaswa kushindaniwa katika mitaji au katika dhamana ambayo inaweza kuwafanya wakandarasi wazawa nao wakashiriki na kushindana na kupata kazi hizo. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa mawazo yangu na fikra zangu, na nikayaleta mawazo haya kwa wataalamu, nikawaambia wayachakate, na ninaamini wamekaa pamoja na wenzetu wa mabenki kuona ni namna gani tunaweza kuwasaidia makandarasi wazawa. Na nikaona ili tuweze kukabiliana na changamoto hizo, niliwaelekeza na leo ninawaelekeza zaidi wenzangu ndani ya ofisi ya Rais na TARURA kuanzisha mara moja mchakato wa upatikanaji wa hati fungani ya miundombinu ya barabara, yani TARURA Infrastructure Bond. Na mimi ningependeza sana bondi hii ili kuipa nguvu zaidi, ili kuipa msukumo zaidi. Na kwa kuwa sisi kama wizara mawazo na fikra zetu tunawakilisha mawazo na maono ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, basi dhamana hii TARURA Infrastructure Bond tuone namna ya kuitengeneza chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na TARURA, na tuite Samia Bond ili kuipa nguvu, nguvu ya maono, nguvu ya fikra na nguvu ya mitazamo. Bondi hii, Samia Bond, kwa kushirikiana na taasisi za kifedha, iwe na lengo moja tu, lengo la kuwasaidia makandarasi wazawa kukabiliana na changamoto za kifedha wanazokumbana nazo na kuwezesha miradi kukamilika kwa wakati na kwa ufanisi. Matarajio yangu ni kuwa hati fungani hii italeta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya miundombinu ya barabara inayojengwa na TARURA, na itaendana na kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwashirikisha na kufanya kazi na sekta binafsi na kutatua na kubuni mbinu za kuchochea gurudumu la kuwafikishia maendeleo wananchi na Watanzania katika maeneo yao. Ndugu zangu, waasisi wetu walifanya kazi kubwa sana katika taifa hili. Waasisi wetu walifanya kazi kubwa sana ya kulijenga taifa letu katika mazingira yao. Mazingira yetu sisi katika wakati huu yanatutaka tujenge taifa letu kwa kuweka misingi ya dunia ambayo itazifanya kampuni zetu kuwa shindani na zenye weledi wa kimataifa. TARURA ina bahati kubwa ya kupewa jukumu hili la kulea na kukuza njozi hizo za Watanzania. Kwenye kipindi changu ninapomsaidia Mheshimiwa Rais kwenye hii wizara, nitahakikisha tunaishi ndoto za Watanzania za kuleta mapinduzi makubwa katika sekta na sera zetu za kubadilisha fikra na mitazamo ili tuweze kuingia katika mioyo ya kila anayewajibika na kushirikiana na serikali kwa pamoja. Shauku yangu ni kutengeneza makandarasi wazawa. Mimi na ninyi tutengeneze wakandarasi wazawa, tuwatengeneze wakandarasi wazawa mabilionea humu, na inawezekana wengi, ambapo huko mbeleni watakuwa na uwezo wa kufanya miradi bila kushikwa mkono. Inawezekana kabisa. Na hii ndio fikra yangu ambayo nilizungumza na waziri wa ujenzi baada ya kikao changu cha kwanza kabisa nilipokutana na wenzangu wa TARURA mwezi Oktoba mwaka jana. Kwa hiyo ninaomba kila mmoja wetu kuishi katika fikra hizi za kuona ni namna gani tunaweza tukawavuta wenzetu Kwa kuona ni namna gani tunaweza kuwafikiria makandarasi wazawa kwanza kabla hatujawafikiria wale makandarasi wengine kutoka mataifa mbalimbali duniani. Hatukatai ushindani, lakini zipo kazi ambazo wanaweza kufanya wazawa, wapewe wazawa, na zipo kazi ambazo zitahitaji ushindani, wazawa nao waruhusiwe kushindana kwa masharti kuwa nafuu au katika masharti ambayo yatawawezesha wazawa kupata fedha kupitia hati fungani ambayo tumeikusudia kuianzisha chini ya TARURA na chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kurejesha mawasiliano ya barabara, na tumemsikiliza hapa mtendaji mkuu wa TARURA amekwisha sema maombi ya fedha za dharura, na hili tumelizingatia, tutakwenda kulifanyia kazi. Lakini niombe pia muendelee kujiongeza, tutafute fedha za ziada za dharura ili kuhakikisha kwamba madaraja yote yaliyoharibika kwa mikoa ambayo imekuwa ikitajwa na uharibifu mkubwa, madaraja yote yajengwe haraka iwezekanavyo kupitia fedha hizi za dharura. Na mtendaji mkuu, jukumu hili wewe kushirikiana na naibu katibu mkuu, hakikisheni mnalisimamia hili ili tuweze kuona ni namna gani tutaweza kupata fedha za ziada za dharura, ukiacha zile ambazo mmeziomba zaidi ya shilingi bilioni 40. Maelekezo kuhusu usimamizi wa kazi za barabara. Ndugu washiriki, yafuatayo ni maelekezo yangu kwa TARURA ambayo niliyatoa kwenye kikao changu cha management ya TARURA tarehe 23 Oktoba. Lakini kwa kuwa leo mameneja wote wa mikoa na wilaya wapo hapa, nitayarudia kwa ufupi. Katika usimamizi wa kazi zote za barabara, ikiwa ni pamoja na urekebishaji wa miundombinu ya barabara iliyoharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha nchini, mnatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ninawaelekeza kusimamia kazi kwa weledi kwa kuzingatia masharti ya mikataba ili kazi ziweze kukamilika kwa viwango vilivyoainishwa kimkataba, kwa muda stahiki, ubora uliolengwa na kuepuka kabisa nyongeza ya gharama. 2, kufanya usanifu wa kina ili kuzuia mabadiliko ya kazi. 3, kuhakikisha kuwa nyaraka halali za dhamana kwa ajili ya malipo ya awali zinawasilishwa mara moja, dhamana za utendaji kazi na kufuatilia pale zinapomalizika muda wake kwa wakati, miradi hiyo ikamilike na zihuishwe mara moja. 4, kusimamia mikataba ipasavyo ili pale mkandarasi anapochelewesha kazi bila sababu za msingi, vipengele vya mikataba vifuatwe, ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji kupitia bodi zetu kama ambavyo msajili amezungumza hapa. Pale usanifu unapofanywa na wataalamu mshauri, yani consultant, timu ya TARURA hakikisheni mnapitia ili kujiridhisha na kuona thamani halisi ya fedha kwa usanifu uliofanyika. TARURA ihakikishe inafanya upekuzi, yani due diligence, kwa makandarasi wanaoshinda zabuni kabla ya kuwapa kazi. Eneo lingine ni mtendaji mkuu, hakikisha unasimamia uadilifu pale inapobainika wahusika wafikishwe kwenye vyombo vya dola. Kuwepo kwa vikao vya mara kwa mara kati ya mameneja wa mikoa na wilaya ili kujadiliana na pamoja utekelezaji wa kazi na changamoto zilizopo.
Na lengo la mkutano huu ni kujadili namna bora ya kuwawezesha makandarasi wazawa kupata mitaji ili kuwawezesha kutekeleza miradi ya ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara kwa wakati na kwa ufanisi. Mheshimiwa Waziri, pia nitumie fursa hii kuipongeza Ofisi ya Rais TAMISEMI chini ya uongozi wako kama waziri wa nchi kwa kuendelea kuisimamia TARURA kwa ufanisi mkubwa na kuwezesha nasi kutekeleza majukumu yetu kulingana na mipango yetu inayoendana na mipango ya kitaifa, ikiwa lakini pamoja na kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ambayo tuna wajibu wa kuitekeleza. Mheshimiwa Waziri, kama unavyojua, makandarasi wazawa wa ujenzi wa miundombinu ya barabara ni wadau wetu wakubwa katika utekelezaji wa jukumu letu la ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara za wilaya. Lakini mojawapo ya changamoto walio nayo ni upatikanaji wa mitaji na vigezo visivyo rafiki katika upatikanaji wa mikopo kutoka kwenye mabenki na taasisi za fedha. Hivyo ni matumaini yangu Kupitia mkutano huu tutapata maelekezo ya namna bora ya kushirikiana ili kutatua changamoto hiyo ambayo pia hudumaza ukuaji wao na hata kushindwa kushindana kwenye masoko ya nje.
Mheshimiwa Waziri, kamati ya kudumu ya Bunge ya TAMISEMI inatambua kwamba kwenye bajeti ya 23/24 kama alivyosema mtendaji mkuu wa TARURA zilitengwa takriban fedha za Tanzania shilingi bilioni 818. Kamati ya Bunge na wabunge kwa ujumla wangetamani, Mheshimiwa Waziri, fedha hizi zote ziende kama zilivyotengwa ili kazi ya ujenzi wa miundombinu iendelee, hawa ndugu zetu waendelee kuchapa kazi kusaidia Watanzania wengine kupeleka mawasiliano na kupeleka huduma za kijamii. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, kamati ya Bunge ya kudumu ingetamani sana kwamba zile fedha mlizotangaza kule bungeni Julai 2023 nyongeza ya bajeti ya TARURA bilioni 350, fedha hii Mheshimiwa Waziri ni vizuri sana ikaenda ili mainjinia hao wa mikoa na wilaya wakachape kazi kuhudumia Watanzania kule vijijini na kutengeneza kura za Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uendelee kwa fedha kupelekwa kwa wakati na zote ili zikaweza kufanya kazi hiyo. Tunapozungumza hapa, mawasiliano yamekatika maeneo mengi, imetajwa mkoa wa Dar es Salaam, imetajwa Morogoro, imetajwa Mwanza, utataja na Mara, utaenda kila mahali mawasiliano yamekatika, Mheshimiwa Waziri. Sasa ikiwapendeza ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Fedha mkazungumza kwa lugha ya karibu ya kuelewana, ili fedha zile zipelekwe mapema, ili kamati ya Bunge natamani kuona mipango ya TARURA, mipango ya muda mfupi, mipango ya kati, lakini pia mipango ya muda mrefu ya kuhakikisha kwamba maeneo ambayo madaraja yamekatika yakajengwa madaraja, mahali ambapo makaravati yameondoka yakarejeshwa, mahali ambapo barabara zimekatika mawasiliano yarejeshwe, ili wakulima, watumishi na Watanzania wengine waendelee kupata huduma katika maeneo hayo, na hasa maombi yao ambayo pia kamati ya Bunge imepokea ya takriban shilingi bilioni 42 ambazo mfanya tathmini kwa dharura kwa sasa kwa hali ya mvua, kwamba zikienda hii itasaidia kurejesha miundombinu na waheshimiwa wabunge wataendelea kuunga mkono kwa kuwa kazi kule itaendelea vizuri na watu wetu wataendelea kupata huduma.